Imeandaa semina na tunaanza leo. Of course tumeanza asubuhi tukiweka muhtasari wa kile ambacho tutatembea nacho karibu wiki nzima. Na mimi najiona kiukweli niko nyumbani, na ninapoziona sura zenu na watu wengi nao wafahamu, najisikia vizuri. Bwana asifiwe. Na sio tu kujisikia vizuri, mimi nina ushuhuda na Tabata. Wakati wanaimba watoto nilikuwa najaribu kutafakari nikiwa nimekuja hapa, nina Wanyakyusa wasema nina magagana. Mungu anatutoa mbali. Amen. Sio kitu cha kawaida, lakini ni kwenye madhabahu hii hii ambayo nilipokelewa na kupata nafasi ya kuonyesha kile ambacho Mungu ameweka ndani. Kwa hiyo pia tunapowatia moyo watoto kwenye eneo la kusifu na kuabudu, kesho watakuwa zaidi ya kina Ambwene. Na kwa kuwa tunatamka kutokea madhabahuni, na inakuwa hivyo na iko hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo Mungu awabariki watoto kwa uimbaji mzuri, lakini Mungu awabariki the survivors kwa huduma yenu pia, na Mungu awabariki wainjilisti. Hili ni eneo langu, kwa hiyo pamoja na kufika sasa miaka 20 ya tangu nimeanza kuimba nikiwa mdogo sana, kila siku nakuwa najifunza na kila siku tunajifunza, kwa sababu kama kuna kitu hakijawahi kuzoeleka ni madhabahu. Na niombe tu wale ambao mmepewa karama na huduma za kusimama madhabahuni, Mungu atupe neema ya kuelewa hili, ili kila nafasi tunayoipata tuitumie kwa ukamilifu na kwa uaminifu, kwa sababu hiyo nafasi ikipita huenda tusipate tena. Amen. Unaweza ukamshangilia Bwana kwa dakika moja. Sasa nataka tuende kwenye maneno ya Mungu, lakini naomba nikusaidie jambo moja. Aliyekuwa anajitambulisha mwanzoni alikuwa ni Ambwene. Lakini baada ya hapo naomba ondoa mawazo ya Ambwene unayemfahamu. Hapa tufanye kama hatujuani. Mimi sikujui na wewe hunijui. Hii itatutibu tatizo la mtazamo, kwa sababu wakati mwingine Mungu anaweza akawa, unajua ibadani Mungu anaweza akawa na neno moja katika maneno 10,000 yatakayozungumzwa. Alafu wakati hilo neno linakaribia, utasikia sauti na kuambia huyu si ni yule yule Ambwene. Alafu unaweza ukalipoteza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuko ibadani. Mwambie jirani yako bado tuko ibadani. Amen. Sasa naomba tuwe tayari kuanza. Tuna siku 8 za semina, na namshukuru Mungu kwamba hii ni madhabahu ya tatu, ya 4 tangu mwaka umeanza. Na kati ya hizo madhabahu 4, 2 nimetumika kuimba na 2 nimetumika kufundisha. Na kiukweli nilikuwa namnongoneza mchungaji, kama kuna kitu nilikuwa sitamani kionekane mapema ni kitu cha kufundisha. Sasa limebanwa we mpaka limechoropoka. Na sasa inabidi tukubali tu, kwa sababu muda wa Mungu ndio muda sahihi. Nilianza mwaka mpya Mwanza, nilihudumu kama mwimbaji. Wiki iliyofuata nilihudumu Dodoma kama mwimbaji, lakini pia nilikuwa na sehemu ya kufundisha somo la kusifu na kuabudu. Na wiki lililopita nilikuwa Mloganzila, nilihudumu kama mwimbaji, lakini leo nimesimama Tabata Moravian, tena nyumbani kwenye eneo hili, na tutakuwa na tunaumaliza mwezi kwa namna hiyo, tena kwenye wiki muhimu sana, wiki ya uwakili. Kwa hiyo naomba tu Mungu akusaidie, mwalike na mwingine tuje tujifunze. Na Mungu ametupa somo zuri ambalo kama tutalielewa na kulitendea kazi, naamini tutasogea hatua moja mbele na tutaanza kuona matokeo kwenye maisha yetu. Amen. Fungua Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba uandike kwanza hizo sura kwa sababu Nitakapoanza nitakuwa natiririka kujenga muhtasari au kuweka msingi wa kile tutakachotembea nacho wiki nzima. Wakorinto wa kwanza, na naomba nikupe mbinu. Mara nyingi walimu wanapofundisha, ukimwambia mtu kifungu fulani anakimbia kuandika Wakorinto. Anza kuandika kifungu kwanza. Kwa mfano Wakorinto wa kwanza 4:1 na 2, wewe anza na namba kule mbele, acha space, anza 4:1 2, alafu ndio unarudi kumalizia Wakorinto. Kwa sababu ukianza Wakorinto utaanza kumsumbua jirani yako kumuuliza alisema ngapi. Lakini ukianza namba unakumbuka Wakorinto kirahisi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni mbinu. Kifungu cha kwanza Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Ukimaliza hapo andika Waefeso sura ya 6 mstari wa 19. Waefeso sura ya 6 mstari wa 19. Ukimaliza hapo andika Mathayo sura ya 11 mstari wa 25, 26 na 27. Mathayo sura ya 11 mstari wa 25, 26 na 27. Ukimaliza hapo ongezea katika vitabu hivyo vya Injili Yohana sura ya 4 mstari wa 26. Yohana sura ya 4 mstari wa 26. Na ukimaliza hapo andika Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20, 21, 22. Na ukifungua Biblia yako kama kuna wa 23 na 24 utamalizia hapo. Kwa hiyo tutacheza humo, huo ndio uwanja wetu kwa asubuhi ya leo. Mwana kondoo ameshinda. Mwana kondoo ameshinda. Amen. Somo letu tutakaloenda nalo lina kichwa cha somo uwakili wa ibada. Wale walioona matangazo nafikiri wameona hiyo, uwakili wa ibada. Na tunapozungumza uwakili wa ibada, maana yake tuna maneno mawili hapo, uwakili wenyewe alafu na ibada ambayo ndio tunawajibika nayo kama mawakili. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko tayari? Amen. Naomba nisome hilo andiko. Mke wangu anawasalimia na tutakuwa naye baadaye, sababu jana tulikuwa na ratiba ngumu kidogo mpaka usiku. Ndio maana hata wale wana maombi tulishindwa kuonana jana. Lakini kwenye semina ya jioni tutakuwa pamoja. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Mungu, tu watumishi wa Kristo, sorry, na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Narudia tena, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Haya ni maneno ya Mungu na mzungumzaji ni Mtume Paulo, mtume aliyefanikiwa kuliko mitume wengine, naweza nikasema kwa sababu ya kile alichokizalisha. Ni mtume aliyeandika nyaraka nyingi kuliko mitume wengine wote. Karibu robo ya agano la jipya lote, zile nyaraka za Paulo unaweza ukakusanya na nyaraka za mitume wengine, bado Paulo akawa kinara kwa kuandika nyaraka nyingi. Na hapa anazungumza na kanisa la Korinto. Nilisema asubuhi Paulo aliandika nyaraka tatu. Waraka wa kwanza wana theology wanathibitisha hilo pia ya kwamba ulipotea, na anathibitisha mwenyewe pia kwenye moja ya nyaraka zake. Nafikiri hii ya kwanza anasema ule waraka wa kwanza niliowaandikia. Lakini sisi tuna nyaraka mbili, waraka wa pili na waraka wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo huu waraka wa kwanza ulipaswa uwe waraka wa pili, na waraka wa pili ulipaswa kuwa waraka wa tatu. Lakini katika nyaraka zote Paulo alikuwa anafanya kusuruhisha tatizo lililoibuka kwa kanisa la Korinto. Na matatizo yale ya makanisa ya Korinto au makanisa mengine ambayo mitume hawa walikuwa wanapita ni yale yale matatizo yanayotusumbua mpaka leo. Kwa hiyo bado Biblia ina kila sababu ya kuwa kitabu chetu cha msingi kabisa cha kutufundisha. Bwana asifiwe. Sasa Paulo alikuwa kama mwanzilishi. Kwenye sura ya 3 anasema katika wajenzi wengi wanaojenga kwenye msingi aliyouweka, Yeye Paulo ni mjenzi mkuu. Kwa nini? Kwa sababu ni mtume aliyeanzisha kanisa la Korinto, alafu akalilea kwa muda fulani, alafu lipofika kipindi fulani akahama kwenda mahali pengine, akaliacha kanisa mikononi mwa watu wengine. Baada ya muda mchache akapita mtume mwingine anaitwa Apollo, naye akafundisha mafundisho kutokana na vile alivyopokea kwa Bwana, naye akapita. Akapita Petro pia kwa wakati mwingine, na wakapita na watu wengine. Lile kanisa likaanza kutengeneza sura za migawanyiko mbalimbali. Yakatokea makundi zaidi ya manne. Kundi moja likawa linasema sisi ni wa Paulo kwa sababu tunaamini katika fundisho la Paulo, hatutaki Kefa, hatutaki Apollo, wala hatutaki mtu mwingine. Na wa Apollo nao wakawa wanasimama na Apollo, wa Petro au wa Kefa wakawa wanasimama na yule Kefa wao, na wa Kristo nao wakasimama na Kristo. Kuna familia moja iliyokuwepo pale, nafikiri ndio familia pekee iliyonusurika na huo mgawanyiko. Wakamwandikia barua Paulo kama baba yao wa imani aliyowazaa na kumpa taarifa ya habari ya kanisa la Korinto ya kwamba kumetokea mgawanyiko na kuna fitina na usuda. Watu wameanza kutafunana kwa sababu kila mmoja anaamini katika watumishi na watu wameondoka kwenye msingi. Ndipo Paulo anapochukua kalamu na kuandika kitabu au barua. Hii ilikuwa ni barua kama zile tunazotumia watu wengine, lakini ni barua iliyoandikwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu kwa kanisa la Korinto. Ukisoma sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka wa 18 ambao umesomwa katika masomo yetu ya kalenda, anaanza kwa kueleza tatizo lililoko Korinto ni fitna. Na anasema mmeanza kuleta fitina ndani yenu kwa sababu familia ya Kloe imenipa taarifa ya kwamba kwenu iko fitna. Wengine mnasema mimi ni wa Apollo, mimi ni wa Paulo. Lakini ukitaka kuelewa zaidi msingi wa maandiko tuliyosoma mstari wa kwanza na wa pili, rudi kaisome sura yote ya tatu. Pale ndipo anapomimina solution nzima ya nini kinachopaswa kufanya. Na anaanza kwa kujieleza nafasi yao kama mitume ni nini. Jambo la kwanza la ile solution, anasema msitutazame sisi kama Kristo, kwa sababu sisi hatukufa kwa ajili yenu. Sisi ni wahudumu wa neno lake yule aliyekufa kwa ajili yenu. Alafu jambo la pili anasema sisi akina Paulo na akina Apollo na akina Kefa, jambo letu ni moja, lengo letu ni moja, sisi wote ni watendakazi pamoja na Kristo. Alafu anakuja anaongezea kitu cha tatu kwenye mstari wa pili, wa kwanza na wa pili wa sura ya 4. Anasema sisi ni watumishi wa Kristo. Alafu anamalizia jambo la nne la wao kutambulika ni akina nani. Anasema sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Sasa ukikichukua hiki kitabu ukaanza kufundisha au hizo sura, unaweza ukapata masomo mengi. Unaweza ukapata somo la namna gani watumishi wanatakiwa wawe mbele ya madhabahu. Lakini unaweza ukapata somo namna gani waumini wanatakiwa wawatendee watumishi. Kwa sababu ukimsoma vizuri, kuna baadhi ya vitu Paulo anaongea, lakini anaongea kama kwa jazba. Malizia sura ya 4 mstari wa mwisho mpaka anafika mahali anasema chagueni, mimi nataka kuja huko. Kwanza naanza kumtuma Timotheo, lakini kama hamtamuelewa chagueni, nikija kwenu nije kwa namna gani? Nije kwa viboko ama nije kwa namna nyingine? Maana yake amefika mahali anaandika barua, na angekuwa karibu nao angewakongota kwenzi, kwa sababu hawaelewi, vichwa vigumu. Huyo ndio Paulo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna masomo mengi unaweza ukayapata. Unaweza ukafundisha kama mhudumu, sisi kama wahudumu wa Kristo. Unaweza ukafundisha kama watendakazi pamoja na Kristo. Unaweza ukafundisha kama watumishi wa Kristo. Na Biblia inapozungumza kuhusu utumishi, inazungumza utumishi wa aina mbili kwa vyeo viwili. Utumishi kama wa Musa, ambao Musa na Mungu waliingia kwenye utumishi au kwenye mahusiano ya kitumishi. Mungu akimuona Musa kama mtumishi mwaminifu ambaye anaweza akamruhusu baadhi ya vitu ambavyo hawezi akawaruhusu watu wengine. Na mfano wake mmoja ni mzuri sana. Musa kama mtumishi wa Mungu aliagizwa na Mungu waagize wana wa Israeli wasioe mataifa mengine, na akatoa sababu, wakioa makabila mengine au mataifa mengine watageuzwa mioyo yao na wanawake wa yale makabila, wataabudu miungu mingine.
Alafu mhubiri anayehubiri hiyo injili ameoa Mwafrika mwenzetu, kaoa Mwethiopia. Kwa hiyo akaonekana Musa anahubiri asichokitenda. Alafu kaka yake Haruni na dada yake Miriam wakasema bwana mdogo ni msumbufu, ni mnafiki, anahubiri kitu asichofanya. Maneno yale Musa alipoyasikia akafadhaika moyoni. Lakini kumbuka ana nafasi ya kipekee kwa Mungu, ni mtumishi anayeaminika kwa Mungu. Alafu Musa alipogeuka kuisogelea madhabahu, wingu la Mungu likashuka hekaluni. Alafu Mungu mwenyewe akaita Haruni na Miriam, nisogeleeni. Akawaambia maneno, huwa anaitaga maneno ya kuwashushua. Akawaambia, nisikilizeni, akiwepo katikati yenu mimi Mungu nikitaka kuzungumza na ninyi na nikataka kumtumia mtu yoyote kuzungumza, basi ninaweza nikamtumia nabii au mtu mwingine. Lakini nikitaka sorry, ngoja niiweke vizuri. Anasema mimi nikitaka kuzungumza nitazungumza kwa ndoto ama kwa maono na ninyi, lakini nikitaka kuzungumza na Musa nitazungumza naye ana kwa ana, uso kwa uso. Na tunafahamu wote mwanadamu pekee aliyeweza kuomba ombi la kumuona Mungu na akamuona japokuwa aliona mgongo ni Musa, na hakufa. Hebu mshangilie Musa. Hakufa huyu mwanaume. Na Mungu anasema kabisa kwa sababu Musa ni mwaminifu. Kwa tafsiri nyingine, mwenzenu kaoa mwanamke wa kabila lingine kwa sababu anayo misuri ya uaminifu. Huyu kwa moyo wake ulivyo hawezi akageuzwa na mwanamke, lakini ninyi wote mkifika kwa mwanamke mnapoteana wote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukapata somo hapo. Mimi nataka tusimame na somo la mawakili wa siri za Mungu ambazo ndizo zinazobeba kichwa chetu, uwakili wa ibada, na tuko kwenye wiki la uwakili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika maelezo yote tunachambua hako kamstari peke yake, mawakili wa siri za Mungu. Sasa Mungu anazo siri na ndizo tutakazojifunza wiki nzima. Mungu anazo siri. Na siri ni nini? Siri ni taarifa yoyote ambayo imefungwa au imefichwa au imefumbwa, ambayo sio rahisi na haiwezekani kuitambua mpaka mwenye siri aamue kukupa siri. Na uzuri hasa sisi wa Afrika wote hapa tuna siri. Hebu wenye siri tunyoshe mikono. Wapendwa, msijifanye siri hamna, mnazo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukiamua kusema siri, niliwahi kuhubiri mahali fulani nikasema mimi duniani nawaogopa makundi mawili katika watu mabingwa wa kutunza siri. Wa kwanza ni Mungu. Tutakimbia wote, kwa sababu yataibuliwa mambo ambayo hatujawahi kutegemea, na mengine yanawezekana yamefanyika asubuhi hii wakati mvua inafanyaje? Inanyesha. Mambo mazito. Na kama unabisha kwamba siri sio tatizo, tubadilishane simu, tutoe password. Kwa tuliooa tupeane simu kwamba wewe soma meseji zangu na mimi nasoma meseji za kwako. Watakaodondoka pressure tutawakuta hapa hapa, ambao sukari itapanda hapa hapa, watakao kufa pia hapa hapa, na watakao kimbia kichaa ni kwa sababu wataona vitu ambavyo hatukuwahi kufikiria Ambwene anavyo. Huyo Mungu ni wa kwanza. Kundi la pili, na huwa nawataniaga hata watumishi wenzangu, watu wenye siri nzito wakiamua kuamua kuzisema tutakimbia, ni wanawake. Bwana asifiwe. Wanawake muendelee kukaa hivyo hivyo na Mungu awasaidie, kwa sababu siku mkiamua kuropoka, wababa tunaweza tukamwomba Mungu atuchongee dunia ya kwetu, kwa sababu tunaweza tukakutana na vitu ambavyo ni vya kutisha, hatujawahi kuona tena, kutoka kwa watu tusiowatarajia wenye heshima.
Kwa hiyo wanadamu tunazo siri, lakini Mungu pia anazo nini? Siri. Lakini ni siri gani ambayo Mungu anaizungumza kupitia kinywa cha Paulo? Na sio mara moja Paulo anazungumza kuhusu siri, na hapa anaiambatanisha hiyo siri na uwakili. Anasema sisi ni mawakili wa siri za Kristo. Sasa naomba twende tena tuliangalia neno uwakili. Uwakili unaozungumzwa hapa, tungekuwa tunatumia Kiingereza tungetumia stewardship. Yaani sio uwakili wa kisheria, maloya. Hii ni stewardship ambayo mtu mmoja aliyefanikiwa anaamua kumpa mali mtu mwingine mwenye uwezo na mwenye taaluma atunze zile mali na azizalishe zilete faida, alafu mwisho wa mahesabu watakaa chini na kufanya hesabu ya amefanyaje, ameperform vipi. Kwa hiyo watafanya auditing na ripoti zitaletwa mezani, ameperform namna gani. Kama amefanya vizuri atapewa bonasi kubwa, akifanya vibaya atapewa vibaya, akifanya kwa ukubwa atalipwa kwa ukubwa. Ndio siri inayozungumzwa au ndio uwakili unaozungumzwa hapa. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Tuko pamoja? Sasa kama ni uwakili wa ibada, maana yake Paulo ameita ni siri za Mungu. Maana yake Mungu aliyefanikiwa, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo ametupa siri sisi wote tuliomwamini na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Haijalishi ni wa Moravian, haijalishi ni wa Luteri, haijalishi ni wa TAG, haijalishi ni wa Pentecosti. Maadamu umemwamini na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, wewe ni wakili wa siri za Mungu. Na nitakuonyesha kwenye maandiko siri mojawapo kubwa kuliko zote ambazo Mtume Paulo anaziongelea, iko kwenye hiyo Waefeso sura ya 6 mstari wa 19. Na alikuwa anawaomba Waefeso Paulo wamuombee ili Mungu ampe usemi, ampe lugha ya kunena siri ya Injili kwa ujasiri. Hebu mwambie jirani yako, Paulo anaomba kunena siri ya Injili. Kwa hiyo angalau anaanza kutufafanulia kitu anachokizungumza kwamba ni siri ya Injili. Na ukizungumza Injili unaongea habari njema. Kama ni habari njema, maana yake nyuma yake inayo siri. Kuna siri gani kwenye habari njema? Ndicho ambacho Paulo anachokihubiri. Kwa hiyo akisimama kwa Wakorinto anazungumza siri ya Injili, siri ya habari njema, ya kwamba habari njema tulionayo, Mungu kwa kutupenda wanadamu alimtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Alafu habari njema nyingine inasema tunahesabiwa haki kwa njia ya imani na sio kwa njia ya nini? Ya matendo ya sheria. Na ni vizuri sana tunapojifunza kuhusu matendo, ongezea neno matendo ya sheria, kwa sababu siku hizi kuna wahuni wameibuka, wanaanza kuibuka na injili ya kukataa matendo. Wanasema tutaokolewa. Tunaokolewa kwa nini? Kwa neema, na tunahesabiwa haki kwa imani, sio kwa matendo. Lakini wanapingana na Yakobo sura ya 2 anayosema hamjui baba yenu Ibrahimu alihesabiwa haki kwa manini? Kwa matendo. Na amefika mahali Yakobo alienda mbali, anamfananisha mtu aliyeamini asiyetenda kama ni mbaya vile vile kama alivyo shetani. Kwa sababu ukiamini usipotenda, shetani naye anaamini na hawezi kufanyaje? Kutenda. Kwa hiyo ngoma draw. Lakini imani na matendo ndio inafanyaje? Inazaa na inafanya kazi. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kupokea neema na kuhesabiwa haki, tunahesabiwa haki kwa imani, si kwa matendo. Usisahau hiyo, matendo ya nini? Ya sheria. Tunaelewana watu wa Mungu? Tuko pamoja mpaka hapo? Tunajenga msingi bado, si ndio? Sasa hii siri anayozungumza, mwenye siri mwenyewe alipokuja duniani, kabla hajaenda msalabani, alijisema mwenyewe na akasema yeye ndiye siri. Kwenye sura ya 11 Mathayo mstari wa 25, Yesu anazungumza maneno, naomba tuyasome haraka haraka. Nayapenda maneno haya kwa sababu ndiyo yanayotupa jeuri na nguvu wa Kristo, ya kwamba tumepewa neema, hasa sisi wa Kristo nje ya Wayahudi ambao tunaitwa Wakristo wa mataifa.
Anazungumza namna hii kwenye sura ya 11 mstari wa 25, anasema, wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya, mambo gani? Mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili. Hapo unaweza kuweka mabano kwa kipindi hicho, maana yake umewaficha Wayahudi ambao ndio hekima ilionekana iko kwao, akili ya kuelewa hata maandiko ilikuwa kwao, lakini umewafunulia watoto wachanga. Na nimekuambia siri ikifunuliwa haiwi siri tena. Kuna msemo unasema siri ya watu wawili sio siri tena, inakuwa ni habari. Kwa hiyo ukiwa msema siri zako zikitangazwa usisikitike, ile tena sio siri. Usije ukaenda kumdai mtu eti siri yangu mbona ulisema. Uliposema iligeuka kuwa siri, ikawa ni habari. Na kama huyo bwana uliyemshirikisha ana kataaluma ka uandishi wa habari kasiko na cheti, basi atapeleka habari kwa walaji, na habari ikienda inakuwa habari. Kwa hiyo usilie. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anazungumza. Angalia mstari wa 26, anasema, naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, Yesu sasa anasema, angalia anachosema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yoyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Kwa hiyo moja ya watu waliofunuliwa kuhusu mwana ni Paulo. Tunafahamu alikuwa anaitwa Sauli, akakutana kwenye njia ya Dameski, alafu akajifunua kwake. Paulo akagundua hii ndiyo siri ya Mungu, hii ndiyo siri ya Injili, hii ndiyo siri ya mafanikio, hii ndiyo siri ya kuinuliwa, hii ndiyo siri ya kushinda. Kwa hiyo anamuita Yesu kwa jina lingine ni siri ya Injili na ni siri ya Mungu. Shangilie Bwana, haleluya. Bwana asifiwe. Sasa hiyo siri, sisi hatujaachwa nyuma, watu wa Tabata na wale mnaosikiliza kwenye mitandao ya kijamii, hiyo siri hatujaachwa nyuma. Mungu kwa upendo wake, kama ilivyompendeza, kama alivyosema Yesu, ametushirikisha na sisi. Alafu sio tu ametushirikisha, ametupa na kakazi. Yaani sio tu kwamba sisi ni mashabiki, hapana. Sisi tumepewa wajibu kama mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo tunategemewa ya kwamba tutatumia hiyo siri aliyotupa kuwafikia watu wengine. Tutatumia hiyo siri kuzifikia familia zetu. Tutatumia hiyo siri kuyafikia makanisa na mataifa. Tena nashukuru Mungu angalau kanisa limefika na Zimbabwe. Na Mungu atusaidie tuende mbali zaidi. Bwana asifiwe. Si ndio mchungaji? Kwa maono haya ya uwakili na watu wakielewa, utakuwa unasimama hapa sema sasa tunasogea South Africa, alafu baadaye tunaenda nchi nyingine. Kwa sababu sisi tusipoenda injili haitaenda. Si hata sisi kuna watu walikuja kwetu. Walikuja kwetu tukapata faida. Sasa hivi mvua inanyesha, sisi tumetulia hapa. Wengine mvua inanyesha hali mbaya, wanasikitika kwa sababu pombe zimeshapoa. Sijui zinapoaga au ya baridi ndio inakuwa nzuri. Lakini sisi tumepata neema ya kuja kukaa madhabahuni kwa sababu ya matokeo ya watu walioipokea siri na kuileta kwetu. Sasa hii siri ambayo Paulo ameiona, sisi ni mawakili. Sasa tukishakuwa tu mawakili, tuna neema tunayoipata, lakini wakati huo huo tuna tatizo tunalipata. Narudia tena hapo. Unapopewa heshima ya kuitwa wakili tena na Mungu, maana yake kuna mambo mawili yako mbele yako. La kwanza, una neema, umeheshimika, umependwa, umeaminika. Na kwa sababu umeaminika, umekabidhiwa, kuna jambo la pili gumu zaidi. Una ole mbele yako, kwa sababu mwenye mali akija kufanya hesabu, anachoangalia ni performance. Haangalii tena kwa neema, anaangalia haki. Ulifanyaje au ulitumiaje ulichopewa. Na unajua tunapozungumza uwakili, tunazungumza kwa upana mkubwa sana. Kuna watu wameaminiwa watoto. Juzi nilikuwa naongea na mama mmoja, akasema kwenye maisha yangu yote mpaka nimefikisha miaka 60, sikuwahi kujua watoto ni wa Mungu. Nilikuwa nafikiri watoto ni wa kwangu. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa nahangaika kuwafanya wa kwangu, kumbe watoto ni wa nani?
Ni wa Mungu. Sikuwahi kujua, na mimi nikajiongeza. Okay, sikuwahi kujua kama nina gari, kama sio la kwangu, ni gari la nani? La Mungu. Sikuwahi kujua kama nina kiwanja, kumbe sio cha kwangu, ni cha nani? Ni cha Mungu. Kama una ndoa, hiyo ndoa ni ya Mungu. Tena kwenye ndoa hapa nafikiri mtanielewa. Kwani wangapi wanaotaka ndoa na hawazipati? Wewe umeipata. Wangapi wanaotaka watoto hawapati? Wewe umewapata. Maana yake kuna kitu ambacho mbingu zimekuamini na utakitolea hesabu. Watoto ulitunzaje? Huduma ulitunzaje? Vipawa ulitumiaje? Na lete hesabu yako. Na Paulo anasema mimi nimeweka msingi, na kila mtu aangalie sana anapojenga juu ya huyo msingi. Wengine wanajenga kwa dhahabu, wengine wanajenga kwa shaba. Utasoma kwa fedha na shaba, utasoma kwenye sura ya 3. Lakini ananifurahisha, anasema wengine wanajenga kwa miti, wengine wanajenga kwa manyasi. Alafu anasema kazi ya kila mtu itapimwa kama kwa moto, na ile kazi itakayosimama ndiyo mtu atakayepewa thawabu, lakini nyingine zitateketea. Wewe umejengea nyumba ya manyasi, alafu nyumba inatestiwa moto, nini kitakachotokea? Sitaungua. Kwa hiyo kumbe tuna mawakili humu humu kwenye semina hii hii. Kuna watu watajenga kwa dhahabu, kuna watu watajenga kwa fedha, kuna watu watajenga kwa shaba, kuna watu watajenga kwa miti, kuna watu watajenga kwa manyasi. Ndio hapo sasa tutakapofika mwakani na kutoa ushuhuda, tumejishika vitambi, roho isikuume. Usianze kusema tunajiinua, tunakuna vitambi kwa sababu tulijenga kwa fedha. Moto ulipopita, wakati chumi za watu wengine zinaanguka, za kwetu zilisimama. Kwa hiyo usilaumu, kwa sababu kila kazi ya mtu itapimwa kwa nini? Kwa moto. Mimi niwe mkweli tu, kama kuna kipindi kilitutikisa ni corona. Na unajua kuna watu tukiongea corona, wewe ambaye ukuguswa, yani unajikuta tu yani kawaida. Lakini kuna mtu aliyeguswa, ukiongea corona kwanza, jina lenyewe linamsisimua. Bwana asifiwe. Ile kitu haikuwa ndogo. Siku moja nakumbuka nimetoka kuhudumu, alafu napigiwa simu baada ya siku 3, tumeshare mic waimbaji watano. Alafu mimi nimeimba mwisho katika hao waimbaji watano. Alafu mwimbaji wa tatu napigiwa simu, hali ni mbaya. Yaani unajua ile corona ilikuwa inatufanyia kitu cha ajabu. Mpaka inafika mahali ukiambiwa fulani hali mbaya, kila simu ikiingia unahisi hii itakuwa na taarifa kwamba mwenzetu kafanyaje? Kaondoka. Alafu jamaa akaja akanusurika. Na unajua sisi mic hizi tukishikaga, Mungu atusaidie tu, ni umaskini, tutakuwa kanisani kila mtu awe na mic yake. Unaishika mic imejaa mate. Na wakati mwingine unaimba unashangaa imegonga na mdomo. Alafu eti wewe unapona, mwingine amefanyaje? Kaumwa. Haya, nikatoka hapo. Siku moja nimehudumu kwenye kanisa moja asubuhi. Yule baba ameongoza na alikuwa yeye ndio ananipa mic, yani ametoka kuongoza ibada amenipa mic. Alafu kesho yake asubuhi tena tumekutana, mwanangu njoo, tunataniana. Jumanne asubuhi napigiwa simu, mzee fulani kafariki. Kafariki nini? Alikaa tu kwenye kiti, kifua kikabana, kafariki. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu Mungu alitutikisa basi ni kipindi hicho. Na mimi naomba Mungu, yani Mungu wa mbinguni, niko madhabahuni, utusikie sisi wanyonge. Usiruhusu ugonjwa namna hiyo uje tena kwenye nchi yetu. Bwana asifiwe. Na nimeshuhudia vifo vya watumishi, na kimetuua ni mic, kwa sababu tuna share. Utafanyaje? Kwani mchungaji uliacha ibada, si ulikuja? Wakati mwingine umeshare mic, unaambiwa mwenzako kaumwa, yuko na hali mbaya. Siku moja imepuliziwa sanitizer mic, tena nilikuwa naimba, nimefika Mbeya. Ile naimba kufungua mdomo, ile hewa ya sanitizer ikaingia ikakata sauti. Kongamano la siku karibu 7, sauti yangu ilikuja kupona ibada ya Jumapili asubuhi. Ndio angalau sauti naisikia. Kwa hiyo nimekaa tu, akisimama asimame kuimba Ambwene na koroma. Sauti imeisha kwa sababu ya sanitizer. Aisee, ugonjwa usije ukarudi kwa jina la Yesu. Mungu aturehemu. Lakini sisi ni mawakili wa siri za nani? Na hapa nataka tupajengee msingi, tupaelewe. Tumebeba siri. Wangapi wanafahamu wamebeba siri za Mungu? Hii ni siri iko tofauti na siri nyingine.
Ni siri ambayo inakutaka wewe uitangaze. Siri nyingine zote zinawekwa chini ya meza, si ndio? Lakini hii siri inataka uitangaze. Yaani yenyewe inapata nguvu na inafanya kazi mtu anapoitangaza. Inachohitaji ni mambo mawili. Inahitaji ujasiri na inahitaji uaminifu. Anasema inachohitajika kwa wakili ni kuwa mwaminifu. Kwa nini anatakiwa kuwa mwaminifu? Kwa sababu zile mali yeye sio mmiliki, ni mshiriki. Narudia tena. Zile mali au kile kitu alichokabidhiwa sio mmiliki, ni mshiriki. Kuna siku atakuja kutolea hesabu. Paulo kwenye sura ya 4 ukiendelea kusoma chini, ameongea maneno magumu mpaka anafika mahali anajifananisha. Anasema sisi tumekuwa kama tamasha la dunia, tunauawa kila siku, tuko uchi kila siku, tunalala kwenye baridi. Sisi tunafanya kazi, utukufu mnapata nyinyi, nyinyi mnatajirika na kumiliki, sisi hatuna kitu. Lakini sisi ni wahudumu, sisi ni watenda kazi, sisi ni watumishi, na sisi ni mawakili wa siri za Kristo. Anasema nyinyi mmejenga, sisi hatuna kitu. Anawaambia Wakorinto maneno hayo. Alafu akasema kwa kuwa mnajifanya vichwa ngumu, nikija safari hii nitawatandika viboko, kwa sababu haiwezekani mniharibie kazi yangu ya kwenu ifanikiwe. Na nimekuja kutafakari nikagundua ni kweli. Hivi kwa mfano, Bwana Mbosa akaamua kunipa kazi mimi ya kujenga nyumba, nikawa kibarua. Nyumba ikakamilika ikawa nzuri. Watasema aliyejenga nyumba ni nani? Si wanasema nyumba hii Mbosa kajenga nyumba nzuri. Na unakuta hata tofali hujui namna ya kubeba. Ila ukinikuta mimi nimechafuka. Siku moja ndugu yangu Matola yule anakumbuka. Waliwahi kunizoa hao mabwana. Wakaniambia bwana mdogo, twende tukatafute maisha. Nikafuata. Tukaenda tena, nakumbuka ilikuwa nyumba ya mchungaji. Tukaenda kupiga tofali. Sasa mimi sijui mchezo. Kwanza ukifika kazini site, kinachokuleta kazini ni jua kuchomoza na kinachokuondoa ni giza. Kwa mimi nimeenda nafikiri labda ikifika saa 5:05 jamaa wataniambia nani. Kwa nilipiga tofali, piga tofali, piga tofali, ilipofika saa ngapi muda wote nalalamika, au unajua mimi, wanakuambia bwana mdogo. Tena Matola huyo alikuwa anaongea lugha, akamwambia dogo, hujaja kucheza hapa. Hapa umekuja kufanya kazi. Leo dogo hutoki mpaka kazi imeisha. Beba tofali, beba tofali. Na kaafya kangu kalikuwa nakajua mwenyewe. Tulivyomaliza tukaja nyuma ya kanisa hapo hapo TANESCO, walikuwa wanachemsha maziwa. Unajua kilinishangaza kitu cha ajabu. Maziwa yamechemshwa. Jamaa wanakunywa maziwa ta. Mimi ile kunyoosha mkono nikashika kikombe. Kunyanyua kikombe kuleta mdomoni, mkono umeganda, sijui ni mishipa, nafikiri mzee atakuwa anafahamu mchezo. Mkono unagoma. Kwa hiyo natetemeka, kikombe siwezi kuachia, alafu chai inaniunguza. Nikajua hapa nimepata ulemavu. Alafu jamaa yetu akaniambia, sasa bwana mdogo, ili upone hilo tatizo, kawaida hizi kazi kesho inabidi urudi ulainishe viungo. Nikamwambia bora nife, sirudi. Bwana asifiwe. Sasa huo ndio utumishi Paulo anaozungumza. Sisi tunapauka, nyinyi tunaowapa hizi siri, ukizichukua ukaenda kuzifanyia kazi, si unafanikiwa? Alafu unafanikiwa peke yako. Na amefika mahali mpaka anasema nyie mnajenga. Au tuliangalie hilo andiko, si tulisome? Bwana asifiwe. Rudi kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Sura ya 3. Angalia mstari kuanzia, naomba nisome kuanzia wa 9. Anasema maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu, mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Hata saa hii ya sasa tuna njaa. Yaani hii barua ina mambo mengi. Yaani jamaa anajieleza kwamba hata muda anaoandika barua ana nini? Ana njaa. Yaani inaonekana Wakorinto hata walipofanikiwa hata sadaka waligoma kutuma. Kwa hiyo anasema mpaka sasa hivi anasema hata saa hii, mstari wa 11, hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao. Kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukana twabariki, tukiudhiwa twastahimili, Tukisingiziwa twasihi, tumefanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote hata sasa. Alafu nenda sasa sura ya 4 mstari wa mwisho kabisa wa 21. Mwanaume akakasirika akasema, mnataka vipi? Nije kwenu na fimbo au nije katika upendo na roho ya upole? Swali hilo. Unaweza ukaona namna alivyo serious, alafu Wakorinto hawako serious. Na nashukuru Mungu hakuamua kwenda mwenyewe, kingewaka. Yaani Korinto kingewaka. Nafikiri ingeanzishwa ingekuwa ni imani tena, na sisi tunavyoiga wangekula viboko hawa mpaka sasa hivi. Nafikiri tungekuwa na ibada ya viboko, yani tunaitwa sakramenti ya viboko, alafu unasomewa andiko kutokana na Wakorinto sura ya ngapi ngapi. Leo ni siku ya sakramenti ya viboko, tunaanza na mzee Mwasumbule. Ingekuwa ibada ya hatari, by force by power. Lakini anachokifanya anajaribu kusisitiza namna watu au Wakristo wanavyopaswa kuelewa siri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunaposema uwakili wa ibada, ibada ni neno pana sana, si ndio? Yaani hivyo ulivyokuja umekaa kiibada. Ndio maana ukitoka hapo ukienda kukaa sehemu nyingine hautakaa hivyo, kwa sababu umekaa kiibada, kwa sababu wewe ni wakili wa nini? Wa ibada. Mimi ukija kwangu mpaka nimeharibu wadogo zangu. Kuna tabia moja tena, bahati nzuri mke wangu hayupo sasa hivi. Yaani dakika mbili umejisahau, unashangaa miguu mezani. Sasa na wamama wakali, anaweza akatoka huko akashika suruali, shusha mguu. Kwa nini? Kwa sababu nakuwa niko nyumbani, nimekaa kinyumbani nyumbani. Unajua tabia wakati mwingine tunaoaga kwenye ndoa, ndio maana tunahitaji kuvumiliana. Yaani mchunga ng'ombe kaja Dar es Salaam, kawa mwimbaji, kawa na jina, alafu kaoa. Alafu kaoa mke ambaye inawezekana amelelewa tofauti. Alafu vimekutana ndani. Mke cha kwanza alichokiona ni mtumishi wa madhabahuni, alafu anafika nyumbani anashangaa mguu haujaoga huko juu ya meza. Asipovumilia si ndoa hamna. Bwana asifiwe. Lakini tuko hapa tumekaa kiibada kwa sababu ni wapi? Ni ibadani. Kwa hiyo hata mkao huo tuko ibadani. Kwa hiyo ibada unaiona ilivyopana. Tulivyovaa, tumevaa kiibada. Ndio maana tuna nguo za shambani, tuna nguo za sokoni, tuna nguo za mtaani, tuna nguo za mazoezini, lakini tuna nguo za harusini, alafu tuna nguo za ibada. Japokuwa mimi naomba Mungu atupe hekima wa Kristo, tuonyeshe Ukristo wetu hata harusini. Bwana asifiwe. Wakristo wakiendaga harusini wanaacha Ukristo kabisa. Yaani siku moja nimeshuhudia kitu hivi. Unajua, unaweza ukamwangalia mtu usoni alafu usimsemeshe chochote, alafu mkacommunicate, ukamuuliza maswali alafu akajibu, lakini hamuongei kwa midomo. Siku moja nimeenda kwenye harusi mmoja, watu ninaowaheshimu tena, unajua sisi watu wa Mbeya Mungu ametujalia, hasa wamama wameumbwa. Alafu kavaa, ni mama mzee wa kanisa, tuko harusini, alafu ya harusini mimi mwenyewe nitakuwa niimbe. Unafikaga ule muda wanachezaga nini? Ni kwaito. Kwaito. Mzee wa kanisa. Alafu unajua harusi zinafanyika Jumamosi, kesho ibada. Sione Wakristo wapole hivi mchungaji. Huko kuna shughuli. Huko kuna shughuli. Kuna kazi huko, wanakuwaga mawakili wa kitu kingine. Na watu wanafidia hela za michango. Na siku moja jamaa mmoja alilicheza, alafu mpendwa mwenzake akalikumbusha, akamwambia we, hivi unajua sisi watumishi, alafu wiki iliyopita tutoka kwa semina, akasema ndugu, endelea kucheza hizi hazijaki mara kwa mara tutatubu. Huwezi ukauza uwakili huu na thamani hii ya Kristo kwa sherehe ya siku moja kwa kwaito la harusini. Kwani umekatazwa kucheza kwaito? Lakini kwa nini usicheze kivyako vyako? Yaani unacheza mpaka mtu anajua kweli huyu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Lakini watu wanacheza, unajua anacheza yeye, alafu naona aibu mimi. Mnatupa tabu. Mnatupa tabu. Yaani raha yako inaniletea aibu mimi.
Bora ningekuwa naona show sasa na enjoy, napata shida. Alafu sasa naanza kuona aibu zaidi kwa sababu najua kesho utafuta viti kanisani kwa sababu ni shemas. Kesho hivi unafikiri uje hapa alafu unanipanga mtumishi utafanya hivi, nitakuwa na kuonaje? Nitaitikia tu. Lakini tukiwa hapa tunakuwa wapole kwa sababu tuko ibadani. Hapa ni mawakili wa ibada. Ndio maana Yesu walimuua. Siku moja nilikuwa najaribu kumtafakari Yesu kibinadamu. Nikasema aisee, Yesu alikuwa na haki ya tena Yesu Wayahudi walimchelewesha. Yesu angezaliwa kipindi chetu alafu awe msharika wa Tabata, tungemuua mwezi wa tatu. Kule si alikufa miaka 3. Mwezi wa tatu tungemuua. Kwa sababu mwanaume akiona watu wanatoa sadaka, ikifika laini yake anakuja kwenye kikapu. Alafu anasimama, anakaa pembeni. Mnatoa, mnamaliza. Alafu anakuja kukanyanyua kama mtu anasema haka ndiko kametoa sana kuliko nyinyi wote. Tungempenda. Haya, Yesu basi huyo hata na tafsida. Kuna waheshimiwa, yani wachungaji kama hivyo wamevaa majoho. Alafu anakuja, yani ibada inaendelea, si mmetulia kama hivi. Yesu anatokea kule nyuma. Hana cheo, sio dikoni, sio shemasi, sio nani. Anakuja tu, alafu ana manaume 12 yanamsindikiza. Kwa hiyo huwezi kumsukuma kwa sababu hujui wamejipangaje. Wanakuja huko, alafu anafika mbele, anasema ole wenu wanafiki, Mafarisayo na Masadukayo. Si mngesema anaharibu ibada huyo? Angekufa siku ngapi? Kwanza angetengwa kuliko watu wote. Bwana asifiwe. Lakini kwenye ile Yohana sura ya 4 mstari wa 24, 26 anazungumza kitu cha ajabu. Anasema Mungu ni roho. Mawakili wa ibada wanaopaswa kumwabudu lazima wamwabudu kwa roho na nini? Na kweli. Kwa sababu ibada mnafanya safi, taratibu za ibada zinafanyika safi, uwakili wa ibada na uwakili wa matoleo mnafanya, lakini kuna namna mnavyotoa haiko sawa, na namna mnavyoabudu haiko sawa, namna mnavyokaa haiko sawa, hata kama mnatia huruma. Na ndio wakute wengine wanatia huruma kama mimi. Unaweza ukafikiri muda wote amejaa upako, kumbe sipo hata ibadani. Unajua kuna watu tuna sura zetu fulani. Zamani nilikuwa nasikia vibaya. Mtu anaweza akaja hivi anakuambia vipi Ambwene unaumwa? Sasa naumwa nini? Mimi nimekuja ibadani. Namuuliza kwani vipi? Anasema naona sura yako sielewi elewi. Mwingine anakuja anasema unalia nini? Hivi umewahi kuambia hilo neno? Mtu anakuja unalia nini? Unamjibuje? Bora aseme unacheka nini? Sema ameona kitu kizuri usoni. Mtu anakuja anasema unalia nini? Sasa Yesu ni mtu pekee ambaye alikuwa haangalii hii. Haangalii hii. Wana praise and worship. Yesu alikuwa akija, yani tena Yesu wa kwanza kumpiga mawe angekuwa praise and worship. Wewe fikiria namna praise and worship tunavyo I say sisi tena uzuri nitawabonda sana hii wiki kwa sababu mimi mwenyewe si niko huko. Tutabondana. Yaani naweza nikawa naabudu hivi alafu hata upako sina, kwanza maombi sijaomba wala sijajiandaa. Naanza kulembua macho. Na washawishi nyinyi muamini niko rohoni, na nikiona hamuelewi na nena kwa lugha. Kwa sababu moja ya kitu kinachowachanganyaga waumini ni kunena kwa nini? Kwa hiyo nitakupigia lugha moja utasema se yule mtumishi yule ni noma. Siku moja tuliwahi kusafiri na watumishi fulani. Sitasahau. Tulienda mahali jamaa tunayemfahamu, yani jamaa la ovyo, liliimba alafu nazunguka nyuma ya kanisa. Nikasikia watu, unajua kuna watu wanajuaga kusifia lakini kwa uongo. Umewahi kusifiwa kwa uongo? Mtu unamkuta anamsifia anasema mzee Mwamsumbule usimuone vile, yule ni usalama wa taifa. Namtolea mfano kwa sababu hatujaonana siku nyingi. Yule komando, yani wale ndio ambao Idi Amin walienda wakamfuta tu mpaka. Wale ndio wanakunywaga tone moja la maji, wanakaa wiki nzima bila kunywa maji. Hivi ukimkuta huyo Mwasumbule utamfunga? Na sisi wanadamu tunavyopenda sifa, hata kama za uongo, lakini sikanisifia, huwa automatically tunafurahi, ila unajua da jamaa muongo sana. Sasa niliwakuta watu wanamsifia mtu, wanasema ili jamaa linalalaga milimani kuomba. Hey, moyoni, yani unajua unatamani hata uwashike waambie acheni kuongea msichokijua, lakini huwezi kumharibia mwenzako, ila unachekea kwenye koti namna hiyo, unasema hey, labda kama analala kutambika huyu hamna lolote.
Lakini Yesu alikuwa anawapiga hadharani, anawaambia hadharani. Walipofika mwaka wa tatu wakasema bora Baraba. Kwanza Baraba alikuwa ni freedom fighter. Na Wakristo wengi wanafikiri Baraba alikuwa ni jambazi. Baraba alikuwa mpigania uhuru wa Kiyahudi ambaye alianzisha chokochoko za kisiasa kutaka kuingoa serikali ya Kirumi. Alipofungwa Wayahudi wengi walihuzunika kwa sababu amefungwa. Kwanza jina lake, wanatheolojia nafikiri mtakubaliana na mimi. Kwanza unajua alikuwa anaitwa Yesu, alikuwa anaitwa Yeshua Barabas, yani Yesu Baraba. Yesu Baraba inamaanisha mwana wa baba. Ndio maana Herode alipogundua matumaini ya Wayahudi wanaamini Yesu ndiye atakayewakomboa. Na Yesu amekuja amepanda mwanapunda kama alivyotabiri Zekaria ya kwamba anaingia amepanda mwanapunda. Alafu siku hiyo Yesu ndio aliwachapa viboko hekaluni. Kwa sababu wakati anaingia hekaluni kulikuwa na milango miwili na njia mbili Yesu anatakiwa kupita. Akipita kulia maana yake tayari mapinduzi na vita inaanza, kwa sababu upande wa pili kulikuwa na ngome ya kijeshi ya jeshi la Warumi ya Mark Antony ambaye alikuwa ni moja ya makamanda wa Kirumi. Lakini kushoto ndio kulikuwa na hekalu. Kwa hiyo wanapoimba Hosana, Hosana maana yake wao ni neno Hoshana, maana yake tuokoe sasa. Ile ilikuwa ni sauti, vijana wamepanda mzuka, wanajua ukombozi wa kisiasa umefika. Alafu kumbe yeye amekuja kuleta ukombozi wa roho, sio ukombozi wa mwili. Alafu akafika getini, badala ya kwenda kulia akaenda kushoto. Alafu amefika kushoto, wanashangaa shangaa, wajakaa sawa. Mwanaume akachukua fimbo akawatandika, wakajua huyu hawezi kuwa Masihi. Miaka mitatu baadaye wakamsaliti. Wakasema kiukweli, kwa shughuli zetu za movement for change, huyu ni mzembe, mtoe asulubiwe, tutolee Baraba, huenda kaanzisha tena mapambano. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekupa na kafaida ka historia kidogo, si ndio? Haleluya. Sasa huyu ndio Yesu ambaye ndio siri yetu. Sasa kuna siri ndani ya Yesu. Biblia inasema hivi, anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Nataka tumdadavue kidogo Yesu. Naye neno alikuwa kwa nani? Wakristo naomba mnijibu. Naye neno alikuwa kwa nani? Naye neno alikuwa ni nani? Na pasipo huyo hakikufanyika chochote. Ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, na huo uzima ndio ulikuwa nini? Nuru. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Sehemu nyingine anasema alikuja kwetu akavaa mwili akafanyika mwanadamu, si ndio? Alafu ndiye aliyekufa akafufuka. Huyo ndio Yesu. Alafu Paulo anasema huyo Yesu mnayemwimbaga, mnayemsemaga ni siri ya Injili, alafu ni siri ya Mungu. Umewahi kujua? Mimi nilikaa siku moja kujifunza, ikanishutua Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Huo mstari tu ulinichanganya. Alafu nikaanza kushuka chini na kuja kufuatilia. Alikuwa anaumba vitu kwa kutamka, vikatokea vitu visivyoonekana vyenye maumbo mbalimbali kutoka katika vitu, vikatoka vitu vinavyoonekana kutoka katika vitu visivyoonekana. Sasa mimi huwa napendaga kurahisisha mambo ili kuelewa. Siku moja jua limenichoma, tena sasa hivi naona na upara umeanza. Jua limenichoma, unajua unageuka unaliangalia jua, alafu unaenda kwenye vitabu vile na kaelimu ketu ka form ngapi kwamba jua liko mbali ya dunia, si ndio? Alafu linakuchoma. Alafu unaliwaza hilo jua lenye joto namna hiyo lilikuwa ndani ya huyo neno, alafu alikumuunguza. Hey, kuna hawajanielewa wote. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Nataka nasogea hivyo na kupeleka kwenye siri ya uumbaji, alafu kuna kitu nitaenda kumalizia hapo. Huo mwezi, hizo nyota, ardhi, bahari, bahari ilivyo na ukubwa na maji mengi haya yalikuwa ndani ya neno. Idadi ya mabilioni na matrilioni ya watu waliowahi kuishi juu ya uso wa nchi walikuwa ndani ya nani? Ya neno. Alafu hiyo neno alikuwa kwa Mungu. Alafu hiyo neno alikuwa ni Mungu. Na pasipo huyo hakikufanyika kitu chochote kilichofanyika.
Yaani wewe ulikuwepo ndani ya nani? Ya neno. Na kilo zako nyingi hizo ambazo unafanya mazoezi kujaribu kupunguza uzito, ulikuwa ndani ya nani? Ya neno. Alafu wala hakuwahi kulalamika kwamba wewe ni mzito. Viongozi mashuhuri na wakorofi na wazuri na wabaya wa kila namna, majeshi na kila kitu, walikuwa ndani ya nani? Ya neno. Alafu ulipofika muda akawa anatamka hiki na kiwe kikawa, na kiwe kikawa, na kiwe kikawa, na kiwe kikawa, na kiwe kikawa. Alafu alipomaliza akatengeneza wakili wa kwanza anaitwa Adamu, awe wakili wa kutunza vitu vya kwanza. Akampa kitu kimoja cha hatari sana, lakini ni kizuri sana, kinaitwa ardhi. Hebu mwambie jirani yako ardhi. Sema tena ardhi. Akampa ailime na kufanyaje? Na kuitunza. Naomba nikwambie lugha ambayo Biblia haijasema. Mungu kama boss alimwambia hivi Adamu, mimi ni Mungu, nimekutoa wewe kwenye ardhi, si ndio? Alafu nakupa hiyo ardhi uilime na kuitunza, ila naijua hiyo ardhi ni korofi. Ukiitunza itakutunza, ukiikosea itakutafuna. Ndio maana ya kwamba siku ukija kula matunda ya mti, hakika mavumbini utafanyaje? Utarudi, maana ndiko ulikotoka. Na hii wiki nitakuambia na nitakufundisha vitu vinne vinavyomfanya mtu afanikiwe, na hivyo hivyo vitu ndivyo vinavyomfanya mtu afeli. Dunia hii ukiona watu wamefanikiwa ni kwa sababu ya hivyo vitu vinne. Alafu bahati mbaya sana, hivi vitu vyote kinachovifanya vifanye kazi ni ibada. Hamjanielewa bado. Nasema hivi, hii wiki yote kuanzia leo jioni nitakufundisha vitu vinne ambavyo vinafanya mtu afanikiwe, na hivyo hivyo ndivyo vinavyomfanya mtu afeli. Lakini bahati mbaya ama nzuri, kitu kinachovifanya hivyo vitu vifanye kazi, bariki au vilaani, ni ibada. Ndio maana lazima tujifunze uwakili wa nini? Wa ibada. Tumeanzia mbali kwa sababu nataka twende taratibu, tutaelewana tu. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza tutakachojifunza ni siri iliyofichwa ndani ya ardhi. Ardhi ikikukubali, umeshafanikiwa kwenye maisha yako. Ukifikaga hapa sasa ndio tunaonekana injili mpya imeanza. Lakini tutatembea na tunaangalia Biblia inachozungumza kuhusu ardhi. Ardhi ni benki ya Mungu. Kama unaandika weka hiyo au shika kichwani. Mungu ana benki, alafu hiyo benki ametunza kila kitu, na hiyo benki inaitwa ardhi. Ukitaka kufanikiwa lazima uwe na mahusiano mazuri na benki ya nani? Ya Mungu. Ndio maana wale wanaofahamu hii siri, tafuta mtu yoyote aliyefanikiwa. Ukitaka kumpima, mpime kwenye vipande vya ardhi anavyovimiliki. Ndio mtu aliyefanikiwa. Asikutishe mtu ana kitu gani, ana kitu gani. Ardhi. Kwani Marekani inavyotutisha, mojawapo ya kitu wanachotutishia ni nini? Ukubwa wa nini? Wa ardhi. Mfalme yoyote anapimwa nguvu na uweza kwa territory alionayo, ardhi anayomiliki. Ndio maana wale wafalme wa zamani walikuwa kama wenda wazimu. Walikuwa wanafanya kwa mbinu zozote, iwe kwa Mungu wa mbinguni au kwa mashetani, lazima wapigane wapate ardhi. Kwa nini? Walifahamu siri ya ardhi. Watumishi wa zamani wote akina Ibrahimu, Isaka, Yakobo, vita kubwa na mapambano makubwa yalikuwa kwenye ardhi, kwa sababu kwenye ardhi ndiko kunakotoka kila kitu. Wewe umetoka kwenye ardhi, nguo uliyovaa imetoka kwenye ardhi, kamera hizo zimetoka kwenye ardhi, jengo hili limetoka kwenye ardhi, mbao zimetoka kwenye ardhi, mwingine haelewi, magari yametoka kwenye ardhi. Hilo gari kabla halijawa gari lilikuwa chuma, na chuma kinachimbwa kutoka wapi? Ardhi. Sabuni uliogea nayo, uliogea leo umeoga ardhi, kwa sababu iliota mmea, zikaota chemical, zikapatikana chemical huko, watu wakatengeneza, wakachanganya hiki na hiki, mchanganyiko wa ardhi ukazaa kitu kinachoitwa sabuni, umeoga. Kwa hiyo ardhi kaoga ardhi, ardhi kavaa ardhi, ardhi anakula ardhi. Umekula, umeshiba, umekunywa chai, kwani chai inalimwa kutoka wapi? Sukari inalimwa kutoka wapi? Nguo uliyovaa ilikuwa pamba, imezaa nguo. Kwa hiyo ardhi ndio kila kitu. Na bahati mbaya wachawi wanajua siri ya ardhi, alafu Wakristo mawakili wa siri za Mungu hawajui siri za ardhi.
Bwana asifiwe. Nimesema tutaongea inachoongea Biblia, sio anachoongea nani? Ambwene. Ardhi ikitaka kumbariki mtu huwa ina ripoti kwa Mungu na kutaka huyo mtu abarikiwe. Lakini ardhi ikitaka kumlaani mtu ambaye hawezi akachomoka kwenye hiyo laana, itaandika. Hebu ngoja tu aka nitoe ushahidi. Twende Yeremia sura ya 22. Nikuonyeshe kitu. Kuna mfalme mmoja alijifanya mjanja wa taifa la Israeli. Na huyu mfalme alikuwa katika wale wafalme wanne wa mwisho wa kabila la Yuda ambao walikuja kuchukuliwa mateka kupelekwa Babeli. Anaitwa Konia. Jina lingine anaitwa Yekonia. Jina lingine anaitwa Yehoyakini. Jina lingine anaitwa Sharum. Yaani mfalme mmoja na majina karibu matano. Sharum, Konia, Yehoyakini, Yekonia. Katika wafalme wanne wa mwisho wa Yuda waliopelekwa Babeli, mchakato ulianza alipokufa mfalme Josia, akaja mfalme Yehoyakimu. Yehoyakimu akapigwa na Farao Neko, akapelekwa Misri, akafia huko. Akaingia mfalme mwingine wa pili, akapigwa naye akapelekwa Babeli. Akaingia Yekonia, akapigwa akapelekwa Babeli. Alafu ndio akaingia Sedekia, naye akapigwa, ndio akafanya taifa zima la Yuda liende Babeli. Sasa huyu Konia kuna uhuni aliofanya, kuna dhambi alizozifanya. Alafu kipindi hicho Mungu ndio anamtumia nabii Yeremia. Mungu akaongea kitu kizito mno na cha ajabu. Yaani Mungu anataka kupiga mtu alafu eti anaituma ardhi. Sikiliza anachokisema kwenye mstari wa mwisho kabisa wa hiyo sura. Anzia mstari, ngoja nianzie mstari wa 27. Anasema, lakini nchi ile ambayo wanatamani kuirudia hawatairudia kamwe. Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika? Ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua? Hapo Mungu anamlaani na anazungumza maneno ya kumpiga Konia, na alikuwa ni mfalme wa Israeli. Jioni ukifika tutarudi juu kusoma kuona kitu alichokifanya, na utashangaa mojawapo ya makosa aliyoyafanya ni haya haya Wakristo tunafanya hadi leo. Ndio uone hatari tulionayo. Kwa hiyo lazima tujifunze namna ardhi inavyoweza katugeuka pia hata sisi. Na inatugeuka, sio kwamba inatugeuka hivi hivi, ni Mungu ameweka kanuni kwenye ardhi. Angalia mstari wa 29. Mungu akageuka, yani alikuwa anaongea na Konia, akageuka akaanza kuongea na ardhi. Anaiambia hivi, nchi. Akaita tena nchi, nchi. Yaani Mungu yani, nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni. Hebu sema wote, andikeni. Yaani Mungu anaiagiza nchi iandike. Kwa hiyo kumbe ardhi pia huwa inafanyaje? Yaani ardhi ni hizi siri tunazofikiri tunazo. Unajua unaweza ukakaa na siri ukafikiri hakuna mtu anajua, unajua wewe mwenyewe. Mimi nimejifunza kitu kimoja cha ajabu ambacho nikuta kwenye Biblia. Dunia hii, ngoja kabla sijarudi hapa. Dunia hii kuna viumbe Mungu ameviumba, vingine tunakutana navyo mtaani afu hatujui. Wazee simpo. Naomba niwaulize swali moja kwa sababu bado naendelea kufanya research. Hili swali linazaliwa hivi. Nimewahi kuhudhuria, labda niseme hivi, ukihudhuria misiba kuna aina ya kundi linapendaga kuja misibani afu hatujuagi limetoka wapi. Umewahi kujiuliza vichaa wanapeanaje taarifa kuja misibani? Kuna msiba umewahi kufanyika ajaja kichaa? Mchungaji, watu hao wako rohoni. Wanakuwaga na huzuni msibani, kwa hiyo hawafuatiliagi. Jamani, Mwasumbule, si unijibu hata wewe. Umewahi kuona msiba ambao hauna kichaa kabisa? Hawa machizi hawa hamjui alikotoka, si ndio? Sasa mimi siku moja nilikuwa najaribu kufuatilia hawa watu. Tena ngoja nifichue tu, ilianzia yule bwana anashindaga pale gerezani Segerea. Nilikuwa nikipita wangapi wamewahi kumuona? Nilikuwa nikipita namwangalia kwa jicho lingine, alafu nawaza maswali mengi sana. Kwa nini awe hapa? Kwa nini hili eneo linaonekana kama ni kipande anachomiliki? Anawakilisha falme gani ya Mungu ama yani, yalikuwa ni maswali yangu. Na sisemi hii ni mazungumzo baada ya habari. Kwa hiyo inaweza isiwe hata sehemu ya somo. Nataka kukufikirisha kitu.
Alafu nikapata interest ya kwanza kufuatilia. Nikaja kugundua kitu kimoja. Siku moja nimetoka msibani ule wakati wa chakula, nikamwacha chizi mmoja, sijui niite chizi au kichaa, anakula kama pale wamekaa wale wadada, na alikuwa anaanza kula. Alafu nikawasha gari nikaondoka, niko na mtu, tukafika umbali fulani mbali kabisa. Alafu napaki gari, namuona yule jamaa nilimwacha msibani anapita mbele yangu hivi pap. Nikamuuliza niliye naye, huyu umemwona? Sema yeye. Nikasema hatujamwacha msibani. Sema kweli nimemwona msibani. Alafu jamaa akanisaidia somo, akaniambia hivi, hawa jamaa wanajua njia za mikato. Baadaye nilivyotulia nikasema kweli unaweza ukajua njia ya mkato, mimi nimeondoka na gari alafu sijasimama popote, ukatishe mpaka uiwahi gari. Niliporudi kwenye maandiko nikakutana na watu wa hivyo kibao kwenye Biblia. Kwenye semina nitaenda mbali zaidi kuwasema. Ni watu walikuwa wanakutana na walikuwa watu special sana. Asipokuwa wa ulimwengu wa nuru, wanakuwaga wa ulimwengu wa giza, lakini wapo duniani. Hujawahi kukutana na mtu mzuri tu, alafu mkipishana hivi nywele zote zinasimama? Wangapi mwahi kutokea? Hujawahi kukutana nao? Watafute watu waliopata maajali. Wengine tunafanyaga research zetu ambazo hazinaga pepa. Mpaka sasa hivi nina watu watatu waliowahi kupata ajali mbaya. Mmoja alipata ubungo, akagongwa, alikuwa ni mwanajeshi, akasagika vibaya miguu. Ushuhuda wake anasema hivi, aliposagika miguu, anachokikumbuka wakati wamekuja wale vibaka wanavuta wanataka kuiba, alitokea mama mmoja mtu mzima ameshika fimbo, alafu akawa anachapa hivi, anasema mwacheni huyu ni mwanangu, acheni. Akalinda mpaka ndugu wa jamaa walipotokea. Alafu wale ndugu walipomchukua yule mama hakumuona alivyoondoka, kwa sababu hata hakuaga. Kwa hiyo mpaka leo anamtafuta huyo mama, roho inamuuma, anasema nikimpata nilitakiwa hata nimpe asante. Huo ushuhuda wa kwanza. Wa pili pia niliupata wa mtu alipata ajali Mlandizi, akapelekwa mpaka hospitali ya Tumbi. Yani mtu kamuokota, akahakikisha amelinda vitu vyake vya thamani, alikuwa ni mtu ana fedha zake, akalinda kila kitu, fedha, simu, kila kitu, na akahakikisha gari ameiweka sehemu salama, na huyu mgonjwa akamfikisha mpaka Tumbi. Alafu alipomkabidhi akagundua yuko salama, akaondoka, hakusema kwa heri. Na huyu baba pia anasema ananitesa, huu ni mwaka karibu wa 6, natamani nionane naye nimwambie angalau asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakupa kitu ambacho nimekifanyia kazi na vimekuwa vikinitafakarisha. Kama hivi ndivyo, maana yake kuna mambo yanayoendelea ambayo ni siri za Mungu yako kwenye huu ulimwengu ambayo hatuyajui, alafu tunaitwa Wakristo. Huo ni uzembe. Mwambie jirani yako acha uzembe. Rudia tena, mwambie acha uzembe, kwa sababu kwenye Biblia wapo. Sasa angalia Mungu anachokifanya. Konia akafanya dhambi, kalikosesha taifa zima la Israeli. Mungu kataja adhabu, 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 adhabu. Lakini alipofika mahali Mungu nafikiri aligundua anaweza akamuhurumia Konia. Akasema hii kesi naipeleka kwa mjumbe mkorofi anaitwa Ardhi. Akaanza kuongea na ardhi badala ya kuongea na nani? Na Konia. Sasa twende tumalizie tusome. Bado tuko na dakika. Bado kidogo. Utanishtua baba, nisije nikazidisha. Kwenye semina tutajimwaga zaidi. Bwana asifiwe. Na naomba usikose hii semina, ina kitu chako muhimu. Anasema nchi, nchi lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Hivi Mungu sio tena Mungu. Atokee tu mzee wa kanisa au shemasi akutamkie hilo neno, kitakachotokea ni utafurahi. Huyu anayetamkiwa ni mfalme. Ndio maana anasemaga manabii ndio maana walikuwa wanakufa. Yaani unaenda mbele ya mfalme unasema ardhi, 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 andikeni.
Huyu Konia hatakuwa na mtoto. Na kwa taarifa yako, ukitaka kufuatilia nenda kwenye vitabu viwili vinavyoorodhesha ukoo wa Yesu. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza kimeanza kusema hiki ni kitabu cha ukoo wa nani? Japokuwa Wakristo mkionaga majina mnarukaga, mnafikiri hayana kiroho. Soma Biblia, alafu subiri walimu tuje tukwambie hapo pana maana. Bwana asifiwe. Wengine wakaona namba fulani akamzaa fulani, wanaruka. Soma. Mwingine akaona wanaume walikuwa wangapi, wanawake walikuwa wangapi, anaruka, nafikiri sio neno la nani? La Mungu. Soma, alafu tutakuja kukuambia hapo pana jambo umeliona, alafu tutakuonyesha. Si ndio kazi ya walimu? Na kuonyesha mstari usiouona kwenye maandiko. Ukichunguza na ukakagua kitabu cha ukoo wa Yesu, ile genealogy, utakuja kushangaa zaidi ya kushangaa. Ibrahim alimzaa nani? Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa nani? Ukitiririka utaanza kuiona baada ya Daudi. Daudi aliapiwa na Mungu. Yaani Mungu aliweka agano maalum na Daudi hivi. Alimwambia Daudi, kwa sababu umeamua kunijengea nyumba, hata kosa mzao wako kwenye kiti cha enzi. Yaani maana yake wewe utazaa marais wa nchi mpaka Yesu anarudi, mpaka dunia inaisha. Ndio ilikuwa agano la nani? La Mungu. Alafu lile agano Israeli wakalifahamu. Kwa hiyo kwenye nyumba ya Daudi akizaliwa mtoto mwanaume alikuwa anatunzwa kwa sababu anajua huyu ana neno la nani? La Mungu. Alafu vimeenda vizazi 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 mpaka ikaibuka huyu jamaa mtukutu anaitwa Konia. Sasa angalia mgogoro uliokuwepo. Mungu ameahidi kwa Daudi, alafu Konia amemuuzi Mungu. Mungu anataka kukomesha Daudi asiendelee kuproduce wafalme. Unaona alichokisema? Unaona alichokisema? Bwana asifiwe. Si tumesoma wote? Anasema hatakuwa na nini? Na watoto. Konia asipozaa watoto, maana yake Mungu ahadi aliyoahidi haitatimia. Alafu amepewa ardhi ndio isimamie. Unajua kitakachotokea? Sasa turudi kwenye biolojia. Maana yake huyu Konia hata ale dawa za Kimasai hazitamsaidia. Hata aende akahangaike, kwa sababu dawa nazo zinatoka kwenye nini? Ardhi. Ardhi itasimamia mpambano. Kula dawa utakavyokula, dawa nazo ni mali ya ardhi, hazitaponya. Kunywa utakavyokunywa, vyote unavyokunywa vimetoka kwenye ardhi, hautapata. Alafu akasema hatafanikiwa. Na yule jamaa alikufa kweli. Lakini kitu cha ajabu, alikuwa na watoto, lakini walikuja kufa. Alichokifanya Mungu akaondoa ule ufalme. Aliyekuja kumrithi ufalme alikuwa ni Sedekia. Alafu Sedekia hakutoka kwenye nani ya Daudi, kwa sababu Nebukadreza baada ya kuipiga Yuda ndio alimteua Sedekia awe mfalme wa mpito. Na baadaye akaja Sedekia naye akataka kuasi, alinogewa na utamu wa ikulu, naye akaja akampiga chini. Baada ya hapo Mungu akabadilisha lugha, akaanza kuzungumza uzao mwingine wa Daudi utakaotawala na kumiliki milele na milele. Akaanza kumtaja Yesu. Ndio maana Mathayo inapoanza lazima ianze kukupa uhalali wa Yesu, kwa sababu anatoka kabila la Yuda. Ili tumuite mfalme lazima atoke kwenye shina la nani? La Daudi. Sasa anatokaje kwenye shina la Daudi? Mathayo anakuja kumaliza ubishi. Kwenye Mathayo sura ya 3 kuna genealogy nyingine, kitabu cha ukoo wa Yesu. Alafu wale waliotajwa ni upande wa mama. Mariamu na Yusufu walikuwa wanatoka ukoo mmoja. Kwa hiyo Yesu amezaliwa na wazazi wawili, upande wa mama anahusiana na Daudi, upande wa baba anahusiana na Daudi. Kwa nini? Kwa sababu ya laana ya Yekonia. Na ndio maana nenda hata leo kasome, ukifika kwenye Daudi akamzaa nani, wote hapo ukiuliza hata mtoto wa Sunday school atakwambia Daudi alimzaa nani? Suleiman. Kasome Luka itakwambia Daudi akamzaa Nathan. Wangapi wamewahi kuandaa hilo andiko? Afadhali nimepata mashahidi wawili. Wengine najua mliona mkafikiri labda Nathan ilikuwa nickname la Suleiman. Yule alikuwa pale anatupa uhalali wa Yesu kwamba kama mkimkataa kwa laana ya Yeremia upande wa baba, lazima mkubali Kwa baraka za Daudi upande wa nani? Wa mama. Kwa hiyo Yesu ni halali kabisa, ni mfalme. Hebu mshangilie Yesu. Namba 3. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anapotaka kumpiga mtu eti anaiambia ardhi. Sijui kama umefikiria kitu. Kama maana yake anataka pia kumbariki mtu, anaiambia ardhi. Na amezungumza hivyo mara nyingi. Mwanzo sura ya 8. Kuna kababa na kapenda pale kanaitwa Nuhu. Na hii ndio namalizia, nimepewa dakika 2. Anaitwa Nuhu. Jioni nitaanzia hapa. Nuhu baada ya Mungu kuteketeza nchi nzima, kuna mambo yalitokea. Maiti na mizoga ya watu ilisababisha ardhi yote iwe inanuka. Na ile harufu ardhi ilipoiona, ilipofyonza ile harufu, ikatoa ripoti, kwa sababu moja ya kitu ardhi inachofanya, ardhi ni mwandishi wa habari wa Mungu, ikatoa ripoti kwamba dunia hii inanuka, Mungu haifai tena, ailisha mipango yako. Na kumbuka wakati Nuhu anaingia kwenye safina, Mungu alitaka kugairi kumuumba mwanadamu, lakini alivyo mwenye haki, alipoona mtu mmoja ana haki, akaamua aiache dunia kwa sababu ya mtu mmoja. Sasa ardhi inamwambia tena Mungu, ulichoailisha kipindi kile, umesikia nchi inanuka. Alafu Mungu mbinguni akaamua kuanzia sasa hivi nchi iendelee na laana yake. Hicho kitu huwezi ukakikuta kwenye Mwanzo. Mimi si ni mwalimu na kufikirisha. Alafu akaamua kitu cha pili, majira ya kupanda na kuvuna, seasons zistop, kusiwepo na nini? Tuna misimu mingapi? Minne, si ndio? Masika, vuli, kiangazi na nini? Na baridi. Sisi tunaita baridi, winter. Winter hivi ndio baridi. Na wazungu wanatuchanganya, sio wangetuletea tu kwa Kiswahili. Kwa hiyo akaamua season ziishe. Jambo la tatu, Mungu akaamua ardhi isioteshe tena mbegu. Jambo la nne, Mungu akaamua hata pepo nne za kaskazi na kusini na wapi zisiendelee kuvuma. Alafu mwanaume akatoka na familia yake watu 8 na wanyama, akagundua jambo. Hebu mwambie jirani yako, akagundua jambo. Akagundua yeye ni wakili mwingine ukitoka kwa Adamu. Adamu alikuwa wakili wa bustani ya Edeni, yeye ni wakili wa kizazi kingine. Akasema siwezi kufanya uzembe. Aka-apply kitu tunachotakiwa kujifunza leo, wakili wa ibada. Biblia inasema kwenye mstari wa 20, akamjengea Bwana madhabahu, alafu akatoa kwenye madhabahu. Kwa sababu madhabahu yoyote na ibada yoyote isipokuwa na utoaji ni sawa na umenunua gari alafu ni mbishi kuweka mafuta na unataka kwenda Mbeya. Hebu gonga gonga kichwa. Huo mfano si umekaa vizuri? Unataka kwenda Mbeya, gari unalo ni nzuri afu la thamani kubwa, ila mafuta wewe uligoma na unasemaga mimi ninaelewa magari, mafuta siweki. Sasa kaweke maji, alafu tutakutana Chalinze kama utafika. Bwana asifiwe. Sasa Nuhu akatoa sadaka. Alafu alipofanya tendo la ibada, Biblia inasema hivi, ardhi. Sasa mimi ndio nakwambia na kutafsiria. Ardhi ile ile ikasikia harufu nzuri, alafu ikaripoti kwa Mungu. Mungu akasikia ile harufu. Asubuhi nimewafikirisha watu kwamba tunaposoma Biblia tutatakiwa pia tuwe tunafikiria vizuri. Dunia ina maiti, tuseme Dar es Salaam ina watu milioni 6, si ndio? Kuna maiti milioni 6 zimeoza, zinanuka. Alafu Nuhu tuashumu kwamba alitoa sadaka safi katika wale wasafi zilifika 1000. Kwa hiyo ni harufu zinapambana, harufu ya sadaka 1000 against au versus harufu ya maiti milioni 6. Naomba mnijibu watu wa Tabata, kipi kitanuka hapo? Harufu mbaya, si ndio? Kwanza harufu mbaya yenyewe kwanza ina kiherehere. Hata ikiwa ndogo, harufu nzuri kama kubwa, utaisikia mbaya. Na kama mnabisha, mmoja katikati yetu hapa, mmoja, si tuko wengi, si tuna perfume zetu, alafu mtu atoe harufu mbaya, tutaanza kutafutana humu ndani. Harufu ndogo mbaya bado ina nguvu kuliko harufu nini? Lakini ardhi ndio iliyosikia harufu nzuri ikaripoti kwa nani? Kwa Mungu. Alafu Mungu akaisikia. Angalia alichokisema, sita ilaani tena nchi.
Nilichoandika. Kwa hiyo wale wa kusoma mtaenda kusoma, muda wangu simesikia umeisha. Alafu maadamu majira ya kupanda na kuvuna, sijui pepo za kaskazini na kusini, majira yote yatadumu. Yaani maana yake ibada ya Nuhu ikaathiri hadi season. Na huyu Nuhu alishakufaga, hajui kama kuna akina Ambwene watakao kuja kuzaliwa baadaye, watatoka hadi vitambi kwa kula mahindi na machipsi na miogo. Lakini ni matokeo ya ibada ya mwanaume mmoja aliyeelewa uwakili wa ibada, alafu akafanya. Mnanielewa watu wa Mungu? Alafu Mungu akaziagiza tena mbegu, alafu akafanya jambo la ziada, akasema na ili agano langu hili liwe thabiti, naweka upinde wa mvua, sitapiga tena kwa mvua, na ikitokea mwanadamu amenikasirisha na ardhi hata ikiripoti vipi kwamba sasa hivi wapige, mimi nitaangalia upinde wa nini? Wa mvua. Asubuhi nimewaambia ukiona upinde wa mvua piga magoti, shukuru Mungu. Mwambie tunakushukuru kwa rehema zako na tunakushukuru kwa kumfundisha Nuhu uwakili wa ibada, la sivyo leo kilikuwa kinaumana. Yaani ukiona upinde wa mvua jua dhambi zilishafika kwenye koromeo, unaita koromeo. Yaani uvumilivu ulishafika mwisho, tulikuwa tunaenda. Agano la mtu mmoja aliyefanya ibada likabadilisha destiny ya dunia nzima mpaka leo. Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Bwana asifiwe. Mimi nikuombe, muda wetu hautoshi, lakini baadaye tutakuwa na nafasi nzuri. Na nikuambie tu, hii kitu ni kwa hatima ya kwetu na watoto wetu. Tunachokizungumza ni kitu kinachoweza kikakutunzia watoto wakati sauti yako haifiki kwa watoto wako. Watoto wenu si wengine wako boarding, wengine si wako mikoani vyuoni, wengine wako makazini mbali. Kitu pekee kinachoweza kikawazuia watoto wasifanye ujinga ambao nyinyi hamtaki wafanye ni ibada na ni madhabahu. Nuhu wakati anafanya vile, matoto yake akina Hamu, Shemu na Yafet yalikuwa hata hana habari. Inawezekana siku yalikuwa hata yako kuogelea. Lakini baba anafanya kitu kinachoamua hatima ya kwake mwenyewe, hatima ya watoto wake, hatima ya ulimwengu kwa uwakili wa ibada. Muda wote huo nilikuwa najaribu kukujengea hoja na kukufikirisha uone uzito wa somo tunaenda kujifunza. Kwa tutaiongea ardhi kwa mapana, tena kwa kile Biblia inachosema. Tutaongea madhabahu, ndio kitu cha pili. Tutaongea maagano, kwa sababu maagano yote yawe ya Mungu ama ya mashetani yanafanyikia wapi? Madhabahuni. Na watu wengine mmekuja Dar es Salaam, kuna mtu unasukuma vitu haviendi, havisogei, kwa sababu na unaona kabisa, unajua si tunajijua wote. Ingekuwa mchana ningetoa ushuhuda. Siku moja ametukuta mambo na ndugu yangu Matola, vita nzito, tukashambuliwa usiku huu. Tuko macho hivi tunaona mtu huyo. Matola, si unaikumbuka hiyo? Tunaona mtu hivi, maono ya wazi, mwanaume anakoloma pembeni, alafu mimi nataka kukemea kwa jina la Yesu, sauti haitoki. Umewahi kuota ndoto ya namna hiyo? Unataka kukimbia afu kimbie, sauti haitoki. Alafu aliyekaa pale mimi namfahamu, na Mungu alinifungua macho kuona kilichokuwa kinaendelea muda huo. Hangaika hangaika. Matola alipokuja kufunguka, alichofanya kimejijengea ushuhuda mpaka leo. Tukaanza kucheka wote. Namuuliza vipi bro? Anasema wewe hujamuona mpumbavu huyu amekaa hapa. Mimi sifagi kijinga. Nilipenda hiyo statement. Mimi sifagi kijinga tena. Nikamwambia wewe hiyo vita hata sio yako. Kuna mahali imefanyaje? Imetokea. Alafu ilichokozwa kwenye kitu kidogo. Mimi naondoka kijijini, nilifanya maombi simple. Nilizunguka eti mji wa familia yetu. Baba, naomba mji huu uulinde kwa sababu mimi ni mfalme na kuhani juu ya nchi. Kwa hiyo nilikuwa ninatawala mfalme, naondoka naenda Dar es Salaam. Nikiondoka watatawala ambao hawatakiwi hapo. Kwa hiyo linda mji. Alafu mimi nikafikiri nacheza cheza, kumbe kile kitu kinafanya kazi. Alafu wamekuja wamtandike huku akiwa Dar es Salaam ili waipate ardhi. Hivi mnaelewa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kufikirisha na wewe uanze kutafakari kwako. Huko Dar es Salaam unasukuma hiki akiendi na unajua kabisa moyoni. Na wengine hata mnapata vitu lakini hadi unajishangaa na unafadhaika, hata uwezi kumshirikisha mtu. Kwamba mbona hata nikipata vitu vinatawanyika? Mbona mwingine akipata kidogo vinakaa? Mimi Havikai. Alafu kuna kajamaa kalikufaga miaka hiyo, kana kutokea na kwenye ndoto kana kuambia mimi ni fulani yako. Jana nilikuwa napewa ushuhuda, nilikuwa naombea familia fulani. Sasa ameamua kufunguka baada ya kukaa na siri. Kuna baba ambaye familia yao anajing'ata. Yaani ikifika mida fulani ambayo ndio yalifanyika maagano zamani, anajing'ata midomo hii, alafu anajifyonza mwenyewe damu, alafu anazimia. Akija kuamka mwakani tena itatokea hivyo. Sasa baada ya kujifunza somo kama hili, ndio mmoja ameokoka kwenye familia, akaota ndoto baba yake na bibi yake waliuzaga nyumba zamani sana. Alafu ile nyumba wameiuza iko mikononi mwa mtu mwingine. Kwa hiyo wao walirelax wakifikiri hatuna tena uhusiano wa maagano yaliyofanyika juu ya ile nyumba tulikozaliwa, walikoficha vitovu. Kumbe nyumba inaweza kauzwa, ardhi inaweza kauzwa, lakini agano linaweza likafanyaje? Likabaki. Kwa hiyo sasa amekaa ndio anaanza kukumbuka, akaota ndoto usiku wa kuamkia Jumamosi, kutoka Ijumaa kuja Jumamosi. Ananisimulia jana, ananiambia nimeota ndoto, amekuja baba na bibi, alafu wamemchukua na kaka huyo anayejifyonza damu, ametoka kujifungua mtoto na miezi kama miwili mitatu. Anasema nimeona bibi amemchukua mtoto amemkumbatia. Nikamwambia hiyo kitu lazima inani, maana yake ule mlolongo unafanyaje? Unaendelea. Lakini bibi alikufa siku nyingi. Nikamwambia hiyo ngoma iko kwenye nini? Ardhi. Lazima kwa madhabahu, kwa sababu ardhi inaisikiaga mdomo wa madhabahu tu. Madhabahu ndio unaweza ukaiambia ardhi acha. Mnanielewa? Watu wa Mungu mnanielewa? Madhabahu ndio inaweza kaiambia ardhi acha. Ardhi stop, komea hapo. Ardhi usiende. Na ninachompenda Yesu, Biblia inasema ametupa damu madhabahuni. Kwa hiyo hata kama walifanya agano wakachinja mtu, sisi huyo mtu kwanza labda alikuwa mlevi, inawezekana alikuwa anachukua hata wake za watu na waume za watu. Sisi tuna damu ya mtu ambaye alikuwa mtakatifu. Hey, asante huyu uliyeelewa unayeshangilia. Tunayo damu ya mwana kondoo iko madhabahuni, na ni uzembe kwa Mkristo kushindwa kutumia damu iliyomwagika kwa ajili yetu. Na alisema hii ni damu yangu ya agano. Hebu sema damu ya agano. Hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili yangu. Kwa jina la Yesu ninaipokea damu hii, damu ya agano iliyo bora juu ya damu zote, iliyo bora juu ya maagano yote, iliyo bora juu ya vitu vyote. Ninaipokea asubuhi ya leo kuwa yangu, kwa ajili yangu na maisha yangu na familia yangu na watoto wangu na ndoa yangu na kazi yangu na ardhi yangu. Damu ya agano inenayo mema kuliko damu ya Habili. Damu ya agano inenayo mema kuliko damu za miungu. Damu ya agano inenayo mema kuliko damu za mababu, kuliko kafara yoyote. Ninaipokea asubuhi ya leo kuwa ushuhuda ya kwamba mimi nimenunuliwa kwa damu hii, damu ya thamani. Hivyo kwa kinywa changu kama mjumbe wa agano, kama mtumishi wa Kristo, kama wakili wa ibada na kama mwakilishi wa familia yangu, wa ukoo wangu, ninafuta maagano yote ya kichawi, ya giza, ya roho za kuzimu, ya mizimu, ya mababu, ya mabibi. Kwa jina la Yesu ninaangusha madhabahu zote, ninateketeza na kuharibu kila neno lililotamkwa kwenye ardhi ya kwamba sitafanikiwa, sitakuwa na watoto, sitainuliwa, sitafanikiwa kazini, sitafanikiwa kihuduma. Ninafuta kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa damu yako, maana niko huru sasa katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana atupae damu yake madhabahuni.